Alafu na ile TV ya ajabu ajabu, TV ya Ihsan, ile TV ya kikhurafi ile. Hakuna TV iliyoeneza bid'a na shirki katika mujtamaa wetu kama hii TV yetu Ihsan. Isaa. Subhanallah. Na alafu kama maneno nawazungumza, kuna baadhi ya ikhwa wayakata kisha wayatia kwenye YouTube, si huenda wakashtaki. Umeona wamemshtaki mmoja katika ikhwa, wafunga ile channel itolewe zile video. Kama kweli nyinyi ni watu wa haki, mbona muogopa? Mbona muogopa haki idhihiri? Mimi nawaambia kitu kimoja, wao na mashia wote wamefanya bidii zile clip zinazungumzwa na masalafi ziondolewe kwenye YouTube. Kama wao ni watu wa haki, mbona ufanye hivyo? Ushamuona salafi ati anamshtaki sufi anazungumza ule urongo wake akasema itolewe kwenye YouTube? Fanyeni mtakavyofanya, kisha na sisi tufanye. Hawacheni watu walafu wapime, waangalie wenye akili, waangalie nani azungumza haki katika hao wawili. Lakini kama kuna TV ovu inayoeneza uchafu wa bid'a na shirk, ni TV yetu Ihsan. Alaihim min Allah ma yastahiqun, alaihim min Allah ma yastahiqun. Wallahi wamechafua itikadi ya watu wengi sana, na nakuonya sana, hii TV haina kheri ndani yake, kuenezwa hadithi maudhua, kuelezwa shirki ndani yake, kuenezwa bid'a. We angalia, kuna kitu chochote cha tuseme cha kufundisha umma kwa pale, mbali na bid'a? TV gani kila siku watu wateza huku, sio watu wateza maulidi, sio kutoka wapi? Ukiangalia watu mara dhikiri, sio hapa kuna madrasa gani, sio itwa Nawawi, sio wapi huku dhikiri pia watoto wakiti kama mazezeta wacheza pia, hiyo yatiwa kwenye TV.